Mtu akikosea, akikukosea, hali ya kawaida ya kibinadamu unataka umnyooshe, na hicho kitendo cha kutaka kumnyoosha kwa namna moja au nyingine ndicho kimezalisha hali ya kutokusamehe na uchungu mioyoni mwa watu. Ila unaweza ukamsamehe mtu kama utakuwa na uwezo wa kutenganisha kati ya kosa na yeye. Yaani mimi na kosa ni vitu viwili tofauti. Nikikosea, ukinihukumu kwa kuniunganisha, utaniua na sitafaa tena. Ila ukinitenganisha ukasema hivi, kwanza ndo kakosea leo kwanza, inamaanisha huku kote alikokuwa anaishi alikuwa anapatia, si ndio? Kwa hiyo haiwezekani yeye na kosa vikawa kitu kimoja, sababu amelikuta njiani. Ni ishu ya akili na maamuzi. Hapa ameamua vibaya huyu mtu. Haya, nimekusamehe. Ukirudia, we msamehe tu. Maana yake unamuokoa mtu, unamtenganisha na lile kosa. Yaani ndio ile story, yule baba akasema huyu baada ya kupewa na kupewa pete ile na nini, hakuitwa tena mwana mpotevu. Upotevu uliposhughulikiwa, dhambi iliposhughulikiwa na Mungu kwetu, akatupata sisi, akatutenganisha. Kwa hiyo sisi na hivyo vitu sio kitu kimoja. Mungu alijua namna ya kushughulika na wanadamu. Kwa hiyo alivyokuja akasema, nisiwapige watu hawa kwa sababu kuna ishu ya kuishughulikia. Akashughulika na dhambi, akaihakikisha imeenda msalabani, akamalizana nayo ikawa imeisha. Akampata mtu, akakupata wewe, akanipata mimi.